Nageni badada, kwa majina naitwa Jara Komora, ni County Commissioner wa Marsabit. Ni furaha yangu tena kuwatembelea watu wa Logologo. Siku ya kwanza niliwatembelea wakati ambapo tulikuwa tumeiba mifugo ya wenyewe na bunduki za serikali, na si tumerudisha. So mambo mengine nitaongea baadaye, lakini Your Excellency, kabla sijaanza, ningependa nitambulishe County Security Team yangu, baadaye nisome hotuba ya Rais. The County Security Team, tafadhali msimame. Your Excellency, hao wazito hapo, pengine mimi peke yangu ndio mzito kuliko wao, lakini hawa ndio wanasimamia usalama wa kaunti yetu. Nimewatambulisha kwako asubuhi na tumekaa na wewe na umetushikilia kama timu yako, timu ya Marsabit. Tunakushukuru vile ambavyo umetupatia support kama governor wetu na kujaribu kutuliza pia kuweka usalama katika kaunti yetu ya Marsabit. Tafadhali salute the governor and then sit. Asanteni. Your Excellency, singependa maybe kupoteza muda sana. Nitazungumzia mambo mawili matatu kisha nianze kusoma hotuba ya rais. Yangu kwanza, Your Excellency, wakati tulipokuwa tunapanda miti kuna mifugo ambayo ya mfanyabiashara kutoka Moyale ambaye ilikuwa imeibwa sehemu ya Malgis. Ni kama vile ambavyo tuliahidi, tulikuja tukakusanyika pamoja na MCAs wa kutoka Laisamis, MCA wa kutoka Logologo, MCA wa Karare, MCA wa Kargi, na pamoja tukakubaliana na viongozi wale ambao tuliokutana nao katika kanisa ya Katoliki hapa Logologo ya kwamba mifugo na bunduki za serikali zipate kurudishwa. Wananchi watukufu waliweza kurudisha hizo bunduki mbili na wakarudisha pia mifugo 19. Kwa hivyo nawashukuru sana, asanteni sana kwa hiyo kazi ambayo mliofanya. Ya pili, ningependa kuwaomba wananchi watukufu, jinsi ambavyo mna tulivyo, si mwezi huu tarehe 1 Disemba tunakuwa tunaadhimisha siku gani duniani? Disemba tarehe 1. Si ni siku ya ukimwi duniani? Your Excellency, tuko na shida ambayo imeanza kutokezea. Wananchi au especially wanaume wanapima kwa macho. Akipima kwa macho akiona ya kwamba mama ako sawa, anaona ya kwamba okay, anafaa kwa matumizi ya binadamu. Tafadhali wanaume tuache kupima kwa macho. So jinsi ambavyo mnavyoniona nimekaa namna hiyo, juu kile kilichoko ndani ya mwili wangu. Kwa hivyo tujaribu tuhakikishe ya kwamba tujizuie kwa upande huo. Ya pili ni ile ambayo Mama Guyo amekuwa anafanya. Mama Guyo, tunakushukuru kwa ile kazi mzuri ambayo amefanya, hasa kwa wasichana wetu na kujaribu kumaliza mambo ya FGM. Mwenyezi Mungu akubariki na inshallah Mama Guyo, pengine mwaka kesho tunataka tukusherekee pia ukuwe mmoja wa wale ambao watapewa taji and recognition ya by His Excellency the President. Sasa hiyo Your Excellency Mohamed Ali, utaangalia kidogo kando wakati tukimtuza Mama Guyo, unisaidie tumutetee kwa ile kazi mzuri amefanya. Ya tatu, kuna kitu ambacho tunaita mambo matatu ambayo tunaona ya kwamba yanatisha au ile ambayo tunaita the triple threat. Triple threat ni kuongezeka kwa ukimwi hasa kwa vijana. Si kwa wakati watoto wamekuja katika holiday ndefu. Research imefanyikana na imeonekana ya kwamba maambukizi ya ukimwi inaongezeka kwa kasi katika wale watoto ambao kati ya umri wa miaka 15 na 19 kwa kasi zaidi. Wazazi tuangalie watoto wetu tujue ya kwamba wanafanya nini katika msimu mrefu wa holiday ndefu. Ya pili, vile vile katika hiyo umri ya miaka 15 hadi 19, wasichana wetu pia wameonekana ya kwamba pia wanapata mimba kwa kasi, hasa kutoka kwa pima pima kama sisi kama Komora, vile ambavyo mnatuona hapa. Nikipima unaona ya kwamba huyu mtoto ndio pengine ndiye ana ugonjwa. So kwa hivyo pia wasichana pia nao wako hatarini kati ya miaka 15 19 ya kwamba wanaonekana ya kwamba wanapata mimba sana kwa kasi. Kwa hivyo tuwasaidie. Ya tatu ni hiyo Mama Guyo ambayo nayofanya ya Gadis Dam ambayo ya kuzuia pia ukeketaji. Najua wanaume wakati mwingi hatutaki kusikia hiyo ikizungumzwa, lakini gari inangurumishwa vizuri wakati ikiwa hatujasumbua ile engine. So kwa hivyo nafikiri wanaume mnanielewa, mtusaidie ikiwa tunataka gari iende vizuri katika siku zijazo bila wewe kusikia mashimo, tafadhali tuachane na hapo mahali, tuache kufanya mambo ya ukeketaji, tuachane naye. Ya mwisho, kisha nianze kusoma speech ya rais. KPR tutapata, lakini juzi juzi kati ya wale watu wanne ambao walikufa sehemu ya Merti, kulikuwa vijana wetu ambao walienda huko, ndiyo sivyo? Si ni kimya? Kati ya wale vijana wanne ambao walikufa sehemu ya Merti, ilipatikana ya kwamba kulikuwa na vijana wetu ambao walikuwa wamehusika. Mumenisikia? Acha nikomee hapo. Tukitaka kupata bunduki, nafikiri pia tuchunge mienendo yetu. Hao vijana walikufia huko, wameenda kuiba mifugo ya wenyewe, mbuzi 1200, wanne kati yao hawakurudi. Kwa hivyo kwa wale urani wetu, wakati ikiwa tuna baraka za wazee wetu, mkizidi kwenda hizo mission hamutarudi. Tusikilize vile wazee wetu wametuambia. Watu vile ambavyo Mheshimiwa Lekutona amesema wanataka amani. Sote tunataka amani na tushirikiane na kaunti yetu itaweza kukaa kwa amani.